Aliye mbele yangu, narudia tena, ni Dominic Salamba, mchambuzi wa boli, lakini pia huyu ni mwanasaikolojia au huyu ni daktari wa afya za mahusiano ya kijamii, familia, uchumba, urafiki, ndoa. Nasisitiza hili jambo, na kwa sasa amekuwa na vipindi maalum ambavyo anaweka kupitia Salamba TV. Naweza kushuhudia mambo akitoa na sana darasa kuelekea kwenye mambo mbalimbali ya kimahusiano. La mwisho kabisa ambalo nilipenda kwenye nukuu zake akiweka kule status, alikuwa anazungumza kwamba unachukiaje ex wako, kwa sababu kila mtu aliye naye ni ex wa mtu mwingine. Ilibidi tu nyumbani nimwangalie mwenzangu, kumbe pia ni ex wa mwingine. Nikaona hii mbona Salamba atakuleta masiara.
Unajua hiyo ni utashi wa ubinafsi.
Ah, is kadi. Yaani kwamba
Yaani ni kwamba hatuna sababu ya kuwachukia watu wengine. Kwa sababu ukimchukia yule mwingine, hata uliye naye unaruhusu na watu wengine wamchukie. Kwa sababu nini maana ya ex? Ex ni mtu ambaye umeachana naye. Sasa si ndio wewe umeachana naye?
ya ex watu kumbe mpaka nyinyi ex na andazi. Mtu akasema ex na andazi unachagua nini?
Sawa.
Mtu akasema anachagua andazi.
Ndio
Tafasiri kwamba ex kashampasua ndoo, kichwa kinawaka.
kukosa hiyo kukosa, yani nasema ni kukosa critical thinking. Kwa sababu gani? Mimi ninapoachana na mtu, sawa? Maana yule mtu hawezi kukaa vile vile, atapata mtu. Na mimi nitapata mtu. Na wewe ambaye mimi nampata mimi pia aliachwa au ameacha mtu mwingine.
Okay? Ndio anakuwa na wewe.
Anakuwa na mimi.
Ndio logic.
Na huyu anakwenda na mtu ambaye ameachana na mtu mwingine. Kwa cha kufanya kumbe swala kuwa na mtu na kuachana na mtu ni swala la kibinadamu, ni swala la kimsawazo, ni utofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Sawa? Kwa kama ni hivyo, maana yake ni kwamba huna sababu ya kuanza kumchukia mtu na kumwombea mabaya. Wakati unamwombea huyo mtu mabaya yamkute, ili ukiona kwamba anadhalilika wewe unafurahi, hata huyu ulionaye na watu nao watamuombea mabaya ili na yeye amkute na yeye adhalilike, watu wafurahi. Maana yake tunakwenda kuharibu maisha.
Ushawahi kuachwa Dominic Salamba?
Na mimi si mara moja.
Yaani umeachwa na ukasikia yani sasa hii nilioachwa hii inauma.
Mimi niliachwa na kukwambia kwamba wewe ni una sifa. Yaani you have no money.
Na ule mtu
Hamna mpaka leo mshikaji. Una pesa, sawa, utanipeleka wapi? Hata hela ya kunipeleka saluni, unaona hizi nywele zangu? Na I'm telling you very truthful. Hizo nywele zangu wewe una uwezo wa kuzihudumia. Unaelewa? Kwa cha msingi sikiliza, wewe tubakie tu kuwa mshikaji. Mimi ngoja nikatafute. Yaani kutoka kwenye mpenzi mpaka mshikaji, si ndio? Unakubali tu. Lakini leo watu wapo, tunakutana, maisha yanaendelea, mnakumbushana, ndio maisha. Kwa sababu na yeye pia mimi alinigia chachu. Alinipa chachu ya kupambana. Kwa kumbe sometimes nikiwa boya nitakuwa ndo hivi hivi. Ngoja nipambane, nikapambana.
ukabadili baadhi ya mambo.
Mambo yakabadilika, ni change mtazamo wangu. Baada kumbe haitakiwi tu kwa mimi kwamba baby afu unalala tu, no, lazima ufanye kazi. Nikafanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani ni chachu, yani chukulia kama ni chachu, kwa sababu mimi siamini kwamba kuna mtu ambaye utakutana naye katika maisha ambaye atakuwa akusaidia hata jambo moja. Sio kweli. Na wakati mwingine kule kukuacha kuna vitu atakufundisha, atakupa alati fulani kwamba kumbe kuna mazingira fulani hapa ukifanya hivi hivi.
Uchungu.
Dunia tunaishi kujifunza. Hata mzee wa miaka 70 anajifunza mpaka siku ya mwisho. Kujifunza maana yake tunajifunza kutoka kwa watu na vitu vinavyotuzunguka. We supposed to learn vitu vyote hivi. Kwa kila kinachokuja kikija kibaya, usitafsiri ubaya wake. Angalia kuna lesson gani behind ya uwe ubaya uliokuja, ili kesho ukija tena uwe na majibu.
Sasa kuachwa vinauma kesho na mtu ambaye ulikuwa unamtegemea na unamhitaji, unaona hii kesho yangu iko hapa.
Kuna sababu.
Sasa kwa hiyo unafikiri kwa nini sasa watu wengi tunachukia? Yani tukishapigwa nondo ta unakunja, unaona wewe ni aje, mbona kashanifanya mimi sitaki tena mazoea. Wewe unafikiri ni kwa nini vijana wengi tunaichukua hiyo kwenye picha?
Udhaifu
Hatuchukui kwenye picha ya hiyo ulizungumza wewe, tunachukua kwenye picha ile ya kule.
ni udhaifu wa kimtazamo na kuwa unsecured, no.
Udhaifu binadamu.
Yaani hamjajaa, ni udhaifu na kutokujaa. Yaani hamjakamilika. Yaani kama tena kama ungesema wanaume tungesema kwamba kuna kitu hakijakamilika. Yaani lazima uwe na uwezo wa kuweza kuhold vitu. Yaani vitu kuvihold. Lazima uwe na hiyo capacity ya kuweza kuhold vitu vinavyotokea katika kwako. Uwe na uwezo lakini na kufikiria kwa kina. Ndio unanifahamu sijui? Kwa sababu wewe kumpenda mtu haikugarantii na yakupende. Yaani wewe kumpenda mtu.
Sasa usha invest time, usha invest, alafu anakushusha kwenye kona ya kitonga, yani kwenye kona ambayo unaposhushiwa pale utakaliwa na simba.
Sasa kuinvest wewe, yani unapo invest wewe una invest hisia zako, sio hisia zake yeye. Yaani kinachofanya invest kwake yeye ni hisia zako, akili zako, mawazo yako, upendo wako na ujinga wako ndio vimekusanyika ukaenda ukainvest kwa mtu. Sasa wakati na wewe una invest kwake, na yeye pengine ana invest sehemu nyingine.
Na una haki ya kuchukua haki yake yeye ya kihisia, kio wewe hauna. Sio, unanielewa sio? Yaani mimi kumpenda mtu sawa, si lazima naye anipende kwa kiwango kile kile. Sio lazima, ni mimi nimeamua kwamba nitamnunulia gari, nitamfanyia hivi, nitamjengea nyumba, hivi nitamlipia ada. Sio wewe ndio umeamua kufanya vile vitu.
Ni hisia zako.
Ni hisia zako. Kuna mtu ambaye alikuforce ufanye? Ni wewe umeamua kufanya. Kwa hiyo umeamua kuexpress, yani kuexpress feelings zako za mapenzi kwake kwamba mimi ninakupenda, dunia nzima ijue ninampenda. Wewe umeamua kuexpress. Unaelewa?
Upangiwe kumpangia unemfanyia hivyo.
Kwa yeye akiamua kuondoka, wewe umeplay your part. Kwamba mimi nilimpenda lakini yeye akapenda sehemu nyingine. Ndio maana unakuta watu wengi ambao wanakuwa wanapendwa, wanachokifanya wanathamini ule upendo, lakini sio kuishi ule upendo siku nyingine.
Nje nikuache naondoka kwenye ile. Hivi swali jepesi tu nakwambia. Ni ukiwa bila mahusiano ya kimapenzi na ukiwa na mahusiano ya kimapenzi, yupi ni mtu imara katika watu wawili?
Wote ni watu imara, inategemea tu una tafsiri nini. Yaani usiwe hauna mpenzi kwa sababu hauna sifa na nguvu ya kufanya uwe na mpenzi. Utakuwa ni wiki. So unaelewa? Yaani usiwe unakaa hauna mpenzi kwa sababu tu hauna capacity ya kuweza kumhold mpenzi. Yaani uko unsecured. Bado hautakuwa na furaha. Ndio sasa msingo, wengi wanasikia wanasema msingo, hawana furaha, waongo. Waongo. Yaani wengi ni waongo, wanaumia sana. Sawa? Kwa sababu wapo kwenye hiyo state, si kwa sababu wamependa. Kuna vitu havijakaa sawa. Sawa? Na hautakiwi kuwa na mpenzi kwa sababu tu ya watu waone kwamba una mpenzi, lakini wewe mwenyewe hauko tayari kuwa na mpenzi. Na pia utakuwa hauko sawa. Kwa hiyo furahia hali ulionayo kwa sababu umeamua bila kushawishiwa au kuvurugwa na kitu kingine chochote, kwamba una capacity ya kuwa na mwanamke au kuwa na mwanaume, una kila kitu, unaweza uka afford kumpa kila kitu, alafu ukaamua nataka nikae peke yangu nitulie. Utakuwa na furaha sababu umeamua kutoka mwenyewe.